Yes, mambo vipi? Mimi naitwa AJ, hii inaitwa Don Media. Karibu kama bado haujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, gusa neno jekundu hapo chini ambalo limeandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ambayo inatokea kwa mbele ili kutana na notification na kwa mtu wa kwanza kabisa kutana na stories zote kali ambazo zina make headlines na kutrend kila siku. Sasa moja ya story kubwa sana ambayo bado inaendelea sasa hivi duniani, tunafahamu kwamba labda ni hii ya corona, lakini leo kuna habari ambayo unataka nikusanue wewe mtazamaji wa Don Media, kwa sababu lazima ukutane nazo news kama hizi. Unaambiwa kule katika record label ya WCB ni kama kimenuka vile, haifahamiki ni kitu gani halisi kinaendelea sasa hivi, lakini hali ni tete kwa sababu kwenye bio ya meneja wa Diamond Platnumz Sallam SK hakuonekani tena yale maneno au zile statement ambazo zinaonyesha kwamba yeye ni meneja wa Diamond Platnumz au ni meneja, ni mmoja wa viongozi katika record label ya WCB. Kwa sababu sasa hivi ukienda kwenye bio yake inaonekana tu neno pale juu businessman na jina lake na vitu kama hivyo hapo. Kwa hii inaonyesha kwamba Sallam SK ameweza kama kujiondoa hivi katika record label ya WCB ambapo alikuwa akifanya kazi kama meneja wa Diamond Platnumz. Na tunafahamu kwamba Sallam SK ndiyo meneja ambaye amemwezesha Diamond Platnumz kuanza kufanya collab za kimataifa. Na yeye mwenyewe alishawahi kuzungumza hilo wazi kabisa akifanya interview na Wasafi Media, alishawahi kuzungumza kwamba dili yake ya kwanza ambayo alipata na Diamond Platnumz ilikuwa ni yeye kuweza kumkutanisha na wasanii wa nje ambao yeye katikati alikuwa akifanya kama biashara. Na always Sallam SK amekuwa akizungumza kwamba anafanya kitu kama biashara, mimi sio mtu tu kama kiongozi na nini, lakini ni biashara tunafanya. Kwa hivyo niliwaambia tunafanya biashara, nikamconnect na wasanii wa nje, akafanya kolabo na Diamond Platnumz, akaanza kutusua na vitu kama hivyo. Na ilikuwa kazi yake ni moja tu, kuhakikisha kwamba anakutanisha na wasanii hao wa nje, na baada ya hapo yeye anasepa, anachukua chake, Diamond Platnumz anachukua chake baada ya mapato kutokana na nyimbo ambazo amefanya, halafu biashara inakuwa imeishia hapo. Lakini baadaye Diamond Platnumz akaona kwamba inawezekana kwamba akaendelea kufanya kazi kwa muda mrefu zaidi. Hivyo basi Sallam SK hakuwa na hiana, akasema tunaendelea kufanya kazi kwa muda mrefu, tuendelee kufanya biashara. Nasisitiza sana kwamba Diamond Platnumz wakati akifanya kazi na Sallam SK, Sallam SK muda wote alikuwa akisisitiza kwamba tunachofanya hapa ni biashara, si kitu kingine. Kwa hivyo unatakiwa kuamini kwamba record label ya WCB ilikuwa ikifanya kazi na Sallam SK, lakini yeye akiamini kwamba hii ni biashara, na hivyo hii leo ametuachia neno moja tu pale juu kwenye bio yake kwamba yeye ni businessman, yani mfanyabiashara. Kwa hivyo ameamua kujitoa ndani ya record label ya WCB. Hayo ni kwa mujibu wa kile ambacho kipo kwenye bio yake sasa hivi, kwa sababu yeye bado hajaweza kuthibitisha kama ni kweli ameweza kujiondoa ndani ya record label ya WCB, ameweza kuachana nayo, lakini hii ni ishara tosha kwamba Sallam SK ambaye ndiye meneja ambaye amempeleka Diamond Platnumz kimataifa, kubali ama kataa, wale wanaojua muziki ambao wamekuwa wakimfuatia Diamond Platnumz kwa muda mrefu, ndiye meneja ambaye alikuwa akimconnect. Yani ni kama connection, tunasema kwamba kwenye maisha tunahitaji connection. Kwa hivyo connection ya record label ya WCB ilikuwa ni Sallam SK pale ambapo alikuwa akiwa connect na wasanii wakubwa wa nje, na hivyo Diamond Platnumz kuweza kufanya vitu vikubwa na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea sasa hivi kwenye muziki wake. Basi ni juhudi za Sallam SK kama meneja, tulimpenda sana, lakini ndio hivyo, inaonekana kana kwamba kaondoka. Je, wewe una maoni gani kwenye hili? Niandikie maoni yako hapo chini kwenye comment section. Lakini pia usisahau kushare na watu wengine ili waweze kuzipata habari kama hizi, kulike na vitu kama hivyo hapo. Sasa kitu cha msingi ni kusubscribe katika YouTube channel yetu, kugusa neno jekundu hapo chini ambalo limeandikwa subscribe. Mimi naitwa AJ, asante